أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu tukiongozwa na surati Rum, na mambo ya msingi sana ya kuendelea kutizama katika darsa yetu hii ni yale mafungu matatu ya maneno yaliyokuwa katika surati Rum, nayo ni ghulibat, wameshindwa, sayaghlibun, watashinda, lillahi al-amru, amri ya kushinda na kushindwa ni ya Mungu. Haya ni maneno ya kupigia mstari katika sura hii wakati ambapo tunaendelea kutoa maelezo juu ya kanuni zinazotawala ulimwengu. Jana tulijifunza baadhi ya mambo, na miongoni mwa hayo ni zile sifa za zile kanuni, baada ya kujua zimo katika aya gani za Qur'ani, aya ngapi, zina maana gani. Tulihitimisha kwamba maana ya kanuni za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na neno lilotumika ni neno sunnatun, sunanun. Sunnatun umoja, sunanun wingi, baada ya kuaridhi maana ndefu nyingi kwa wataalamu wa fani hii. Lakini tukasema zina sifa hizi kanuni za Mungu, sifa kuu nne. Ya kwanza arrabbaniya, kwanza zina sifa kuwa zimetoka kwa Mungu hizi kanuni. Kwa hivyo hata binadamu akigundua akaweka msemo na methali ya kuielimisha jamii yake kwamba ukifanya hivi matokeo ni haya, yeye vile vile ameisoma kanuni hiyo, sio kwamba ameitengeneza, kaitambua kutokana na uzoefu. Nadhani tunaelewana vizuri. Yeye hajatengeneza kanuni mwanadamu, bali katambua kutokana na uzoefu katika maisha yake. Inabaki kuwa ni kanuni ya Mungu. Mwanadamu anaweza kwa jitihada zake akaitambua, na akiitambua huitwa kuwa ni ilmu. Huitwa kuwa ni nini? Ni ilmu. Sifa ya pili ni athabatu, kwamba zile kanuni za Mungu hazibadiliki. Ndio hiyo sunnatallahi, walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila, hazibadiliki. Sifa ya tatu al-umum, kuwa zinakusanya wanadamu wote na vitu vyote, hazibagui Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtu akizifuata atafikia matokeo. Na sifa ya nne tuliyosoma ni al-itrad. Tukasema al-itradi ni hali ya kuwa Ni endelevu kwa namna moja. Moja inasababisha nyingine, hali hiyo ni endelevu. Hapa ndipo tulipokomea katika darasa yetu ya jana. Leo kwa hakika tunasoma moja katika mambo muhimu sana katika darasa yetu hii, na kuelewa kwetu katika darasa hii ya leo kutaweka msingi bezi, msingi imara wa kuelewa yaliyopita ambayo haukuelewa vizuri, na kuelewa insha Allah mengi yatakayokuja baada ya hapo. Jana tulidokeza tukasema tutafikia kuyasoma. Katika kuzielewa kanuni za Mwenyezi Mungu zinazotawala maisha ya binadamu na viumbe vya binadamu, kuna mfumo umeitwa kuwa ni mfumo, lazima tuufahamu. Na hii ni kutokana na mtaalamu mmoja wa Algeria anafahamika kwa Daktari At-Tayyib Barghuthi. Daktari At-Tayyib Barghuthi ana vitabu vingi kaandika kuhusu kanuni hizi, lakini haya nimeyapata katika moja ya makala zake aliyoandika katika jarida la Ash-Shuruq, na waahidini kwamba katika hivyo vitabu ambavyo tayari ninavyo, nikipitia nikajua yapo katika kitabu gani, nitawaambieni ili mpate hicho kitabu. Vitabu tulivyoviaridhi jana hapa ni mashekhe wawili tu wamekuja kuomba na tumewapatia. Matarajio yetu ni kwamba wengine vile vile watakuwa tayari ili wayasome haya, na kwa hakika tumewapa vitabu kama 7 hivi ambavyo vinaweza kumfanya mtu kwa mapana na marefu akaelewa haya, hasa kwamba mashekhe watasoma zaidi ya haya tunayoyaelezea, kwa sababu hili ni tui tu tunalitoa na kuvunja vunja ili liweze kueleweka. Kwa hivyo Doktor au Daktari At-Tayyib Al-Barghuthi ni mtaalamu hodari sana katika fani hii, na amebuni misamiati kadhaa mipya inayosaidia mtu kuelewa taaluma hii, kwa sababu sasa hivi inaitwa ni ilmu, ni fani kabisa. Yeye ana vitu alivyoviandaa vinne, ameviita kwamba ni mandhumat sunaniya, mfumo wa hizi kanuni, yani ni system kabisa ambayo ndiyo inayotawala hizi kanuni. Na ndio nikasema ni muhimu sana tuzielewe. Kwa kuzitaja tu, ametaja ya kwanza ni mfumo wa kanuni hizi za Mwenyezi Mungu unaohusiana na anga na vitu vyote vya kimaada visivyokuwa binadamu wala living organism, yani wadudu, wanyama, lakini mfumo wa kimaumbile wote wa kimaada ameita al-afaq. Kwa hiyo kanuni za Mungu katika al-afaq. Afaq ni anga, kwa maana kila tunachokiona anga sio huko juu tu, hata hapa katika usawa wangu ni anga. Sasa hili amelitoa katika aya ya Qur'an, sanurihim ayatina fil afaqi, tutawaonesha hawa wanadamu alama zetu, ishara zetu katika anga, katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo cha kwanza ni al-afaq, kwanza anazitaja tu. Cha pili fi nafsi, ni katika nafsi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mfumo wa pili ni katika nafsi. Inahitaji kidogo twende taratibu tuweze kuelewana, ni jambo linaeleweka sana. La tatu ni fil hidayati, katika uongofu, yani kanuni za Mungu katika uongofu. Huo ni mfumo pia. Nukta ya nne. Na mimi niliongeza hapa kwamba hiyo hiyo aya tulioisoma unaweza ukaipata hiyo alhidayah, japo yeye hakuitaja. Nikaona kwamba katika hilo Mungu anasema hatta yatabayyana sanurihim ayatina fil afaqi Wa fi anfusihim hatta yatabayyana, tutawaonesha ishara na alama zetu katika anga na katika nafsi zao, hatta yatabayyana, mpaka iwabainikie. Kubainishiwa ni hidaya, ni kupewa mwongozo. Japo yeye hakuweka taaliki hii ya aya hii, lakini naliona kwamba aya ile inakusanya yote manne. Nukta ya nne katika mfumo huo, system hiyo ambayo inahusu hizo kanuni za Mungu, ameita at-ta'yid. At-ta'yid maana yake ni kumpa nguvu, kumpa sapoti kwa lugha ya wenzetu mwanadamu au kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kuwa kuna auni ya Mwenyezi Mungu, kuna msaada wa Mungu katika mambo ya maisha ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, kuna mkono wa Mungu katika kuyafanya unaoyafanya. Na mimi nimejaribu kuliona hili katika aya hiyo hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana, lakini sanurihim, tutawaonesha. Kwa hivyo Mungu ndiye anayekuonesha, hata kama ni kwa jitihada zako. Unapotambua kanuni ni mkono wa Mungu. Mungu ndiye aliyekuonesha. Kwa hivyo hivi vipengele vya mwisho viwili nimejaribu binafsi kuvichomoa katika aya hiyo hiyo, lakini utaona namna alivyokuwa na mawazo mapana sana bwana huyu tutakapokuja kuelezea. Sasa katika nukta ya kwanza ambayo yeye ameiita kwamba ni al-afaq, katika anga, kwamba tutakuonesheni zile ishara zetu na alama ili mtutambue. Kanuni za Mungu kwanza kabisa zinahusu al-afaq. Na al-afaq anasema nini yeye? Ni katika vitu vyote vya kimaada visivyokuwa mwanadamu. Vyote vya kimaada, majabali, ukienda katika fizikia, kemia, biolojia. Ni kweli biolojia inahusu living organism, lakini biolojia kwa upande gani? Mwanadamu anaweza kuingia, lakini kwa upande labda wa viungo vyake na utendaji. Sio mwanadamu kama mwanadamu, fikra zake, mawazo yake, la utendaji wa viungo ambao hauko katika mamlaka ya mwanadamu. Sasa anasema kwamba mambo yote ya kifizikia, mambo yote ya kikemia, kujua vitu vimiminika mbalimbali na vile vimiminika vina tabia gani, vina kemikali gani kwa mfano, na kwamba kemikali fulani ikichanganywa na kemikali nyingine hutengeneza kitu gani. Pale kuna kanuni. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul alaziz alalim. Mwendo wa jua na sayari zote katika familia ya jua, kwa mfano miezi iliyokuwa katika sayari zetu kuanzia mwezi wa jua, wa dunia na miezi ya sayari nyingine na sayari zote zile na jua lenyewe ambalo zile sayari zinazunguka jua, kisha nyota nyingine ambazo si jua zenye ukubwa zaidi kuliko jua, ambazo ni kongwe zaidi kuliko jua. Katika haya yote, huu ni mfumo ambao una nidhamu maalum, unatenda kazi kwa taratibu maalum, kiasi kwamba ikiwa patakuwa na chochote kile kitakachoingia kinyume na mfumo, basi patakuwa na maafa makubwa. Hili linajulikana wazi. Kwa hiyo katika surati Ar-Rahmani Mungu akisema hivi, wasamaa rafa'aha, na mbingu ameinyanyua Mwenyezi Mungu, wa wadaa al-mizan, akaweka nini? Kipimo. Kila baina ya sayari na sayari, mbingu na mbingu kuna kipimo.
Na ndio mjadala ukija kwamba kwani hizo mbingu saba ni zipi? Wanajadili wataalamu wa Kiislamu kwamba mbingu saba ambazo Mungu anasema tibaqan, ziko katika matabaka, yani moja iko chini ya nyingine na nyingine iko juu ya nyingine. Ndio maana ya tabaqan an tabaqin. Lakini taswira si iwe kwamba la ni kama vile jengo, kuna floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu. Inawezekana kabisa kwa baadhi ya wataalamu wanasema ni ile tabia ya anga, kwamba kila unapopanda utafikia mahala hapa panatawaliwa na tabia fulani, hewa yake, kiwango chake cha baridi, vyote vile ni vina sifa fulani, kwamba ukivuka hapo ukaenda mpaka mahala fulani, ukifika huko tena hakuna hewa ya oksijeni. Hiyo ni tabia. Tumeelewana? Kuna sayari fulani ziko pale, kuna vimondo fulani viko pale, tabia ya eneo ile iko hivi. Lakini ukienda zaidi na zaidi utakuta eneo lingine lina sifa nyingine kabisa. Pengine kuna gesi yenye sifa fulani, kuna hiki na hiki na kile, tofauti kabisa na kule ulipotoka. Baadhi ya wataalamu wanasema inawezekana kabisa mbingu ya kwanza sio kwamba kuna mlango fulani unatoka unaingia nyingine, kuna ukuta unaingia nyingine, la, ni kwamba ukuta wenyewe ni ile sifa iliyotawala katika mbingu fulani, kisha ukitoka ukaenda nyingine ina sifa tofauti kabisa, ina gesi tofauti, ina sayari pengine tofauti, pengine ina vimondo, ina nini, kitu kama hicho. Lakini linachotuhusu hapa sisi ni kwamba katika hili alolizungumza Al-Barghuthi, maanake ni kwamba kinachotawala ni kanuni, ni mfumo ambao ni kama vile kuna ushirikiano kamili ya vile vilivyokuwepo katika utendaji. Distance baina ya sayari na sayari ni vipimo. Ndio wataalamu wanasema lau kama jua lingesogea kidogo juu mbali na sayari yetu ya dunia, tusingeweza kuishi, maanake sayari ingeganda. Na lau kama lingesogea zaidi kidogo kuliko kuelekea katika sayari yetu, basi pasingefaa kuishi kwa sababu joto lingezidi sana. Ndio maana sayari nyingine hazikaliki, ima kwa sababu ya kiwango cha joto au kiwango cha baridi. Sasa hiyo distance ni mizani ya Mungu, ni mfumo uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nenda katika vimiminika kama tulivyosema, kwa sababu ametaja katika elimu tatu: fizikia, elimu ya kemia, elimu ya biolojia, kwa maana ya kwamba vile viumbe hai, vijidudu vinavyoleta maradhi, kuna bakteria, kuna virusi, kuna fungus, tumeelewana? Vina sifa gani na vinavyompata mwanadamu anakuwa katika hali gani? Kuyajua yote haya yanahusu biolojia. Mimea mbalimbali ina kemikali gani, ina virutubisho gani, ina sifa gani, mpaka ukajua kwamba sifa hii tukichukua utomvu wake tukatengeneza dawa, akipewa mwanadamu inaweza kumsaidia kitu fulani. Hivi vyote hivi vinahusu al-afaq, kwa maana ya vitu vya kimada. Na mwanadamu akijua vyote hivi atapata kufanikiwa katika maisha yake katika mawanda hayo, angalau katika eneo hilo. Na hapa tunataka tupigie mstari jambo kwamba wenzetu wamekwenda mbio zaidi, Sheikh Nasir, katika hili kuliko sisi. Kwa hiyo hili tunalo, lakini wenzetu hawawezi kulinganishwa na sisi katika hili, na hawajafungiwa kulijua. Wakifata kanuni za Mungu zinazotawala anga na vitu vya kimada, watafikia tija na matokeo, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu. Sasa yeye akishafikia pale atajaribu, vijana wanasema siku hizi atajiongeza, Yaani atajaribu kujua tabia hii na hii nikikusanya na nini, hili linakuwa ni bomu, linaweza kuripuka. Hiki na hiki nikikusanya itakuwa hivi. Tumeelewana eh? Na ndio maana leo hii kuna kile kinachoitwa kwa mfano genetic engineering, genetic modification. Umeelewana? GMO, kwamba anachukua vinasaba mwanadamu, si vipo tangu hapo? Vinasaba vipo katika kanuni ya Mungu na vinafanya kazi katika kanuni ya Mungu. Na sijui kama itakuwa ni munasaba tuwape mfano wa haraka haraka wa kisa ambacho mnaweza mkashangaa. Katika visa vya kweli, miongoni mwa vile visa vya yule shekhe niliowaambieni vya kweli, maanake anasimulia vya kweli, kwamba wakati fulani ilitokea katika miji miwili ya nchi ya Saudia, wakakutana vijana wawili ambao wote ni maskari. Walikutana ni Riyadh au Jidda, sikumbuki, lakini walikutana katika mji wa tatu, sio miji yao. Walipokutana wao wanafanya kazi ya uaskari, wameajiriwa na serikali. Wakagundua wamefanana kupita maelezo. Yaani wamefanana sio sura tu, mwendo, namna ya kuzungumza, kila kitu, kiasi kwamba wakawa marafiki, marafiki wa kweli kweli, yani mpaka wakawa kama ndugu. Ulipofikia muda wa likizo, mmoja alikuwa anatoka mji wa Taif, mwingine anatoka Jidda au Riyadh, sikumbuki, na walikutania Jidda au Riyadh kikazi au mantika sharqia, lakini tuseme ni mji wa tatu, sio wa kwao wao wawili. Basi wakawa wanapendana marafiki, lakini wanafanana sana. Waliporudi likizo, mmoja akamwalika yule wa Riyadh au Jidda, akamwalika mwenzake wa Taif kwamba njoo tutembelee kwetu. Kweli akaja akamtembelea mwenzake wakati wa likizo. Alipomtembelea babu yake huyu aliyetembelewa alikuwa yuko hai. Kila akimtizama, asema jamaa vipi? Kila akimtizama anaona kama mjukuu wake kila kitu. Wewe umetoka wapi? Taif. Basi likamla sana yule mzee lile. Vipi? Likizo ikaisha akaondoka vijana. Au yule kijana aliaga akaondoka, na likizo ikaisha. Alipotaka kuondoka huyu mwenye babu yake, babu tayari alimla sana muda mrefu ule, akamwambia hivi, ukirudi kule kazini ukakutana na rafiki yako, muulize yeye kwa Taifu ni wapi, fulani ndio babu yake. Anasema sawa mzee. Waliporudi baada ya likizo akakutana, akamwambia mzee anasema hivi, anauliza hivi, wewe kwenu hasa Taifu ni nani? Ni wapi? Babu yako ni fulani, wewe ni ukoo fulani? Akasema ndio, mimi ukoo fulani. Akamwambia hivi, akarudi akamwambia mzee, anasema ni kweli yeye babu yake ni ukoo fulani. Akamwambia basi msalimie babu yake na mwambie mimi nataka nimtembelee. Yeye akafikisha salamu, akamwambia kwamba babu yake na rafiki yangu anasema anakujua, anataka akutembelee. Wakaunganisha ile ziara, mzee akaenda Taif kumtembelea yule mzee mwenzake. Alipofika akasalimiana, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali? Salama salama. Unanikumbuka? Sema mimi sikukumbuki. Kama mimi hunikumbuki, niliwahi kuja hapa miaka 55 iliyopita, nilikuwa ninakwenda hija na mke wangu alikuwa mjamzito, kisha hali yake ikawa mbaya, ikabidi ajifungulie hapa kwako. Akajifungua, mke hakuwa riziki, mke akafa. Asema nakumbuka. Kisha unakumbuka kwamba mtoto wangu aliobaki hai nilimwacha kwako? Nasema ndio. Nikaenda zangu mimi hija. Niliporudi ukaniambia kwamba amekufa na kaburi lake lile pale. Unakumbuka hilo? Nasema ndio nakumbuka. Sema nakuapiza kwa Mwenyezi Mungu, ni kweli alikufa? Asema wallahi hakufa, lakini nisamehe bwana. Hakufa, Mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yalikuwaje haya, niambie. Anasema wakati ule alipokuja mke wako akajifungua kisha akafa, muda mchache uliopita au siku kadhaa zilizopita, mke wangu alifiwa na mtoto wake wa kiume. Mke wangu mimi alipofiwa, na wewe ulipokuja hapa mkeo akamwacha mtoto, moyo wa mke wangu na yule mtoto tayari vilikuwa vimeshikamana, akampenda yule mtoto. Akaniambia hivi, huyu bwana akirudi mwambie mwanae alikufa na yeye kama mama yake, na sasa akitaka kujua kaburi muonyeshe la mwanangu. Kwa hiyo ulipokuja tukakuonyesha kaburi, lakini hakufa, nisamehe, huo ndio ukweli. Sasa akamwambia, sasa yuko wapi huyo mama nani mtoto wangu? Ni mtu mzima miaka 50 na. Akamwambia yuko sebleni. Mzee mwenye nyumba akaenda akamwambia, bwana, mimi sio baba yako, na ukweli halisi ulikuwa kadha wa kadha wa kadha, na baba yako yupo amekuja hapa, utamuona. Yule mama akachanganyikiwa sana kiasi cha kwamba kuhitajia matibabu ya kisaikolojia kwa dharba aliyoipata na mshtuko. Sasa suala la msingi ni kwamba hawa sio tumbo moja. Huyu mama ni mtoto wa nani? Wa yule babu, Na huyu aliokutana na mwenzake ni mjukuu wa yule babu. Hawa ni cousin tu, lakini namna walivyofanana Mwenyezi Mungu aliweza kutibua jambo pale kwa sababu ya vinasaba, genes. Tumeelewana? Sasa hili ni Mungu kaliweka kiasi kwamba taaluma ya leo hii utatafuta wewe mpaka ukajua kwamba utachukua nywele ya mtu, itachukuliwa kitu fulani mpaka ijulikane kwamba huyu ametokana na huyu. Wanasema katika moja ya nchi walifanya kitu fulani, walifanya zoezi la bure la kutambua vinasaba, tena la wazi, lakini walikuwa wanamhoji mtu kabla kwamba wewe unaonaje kuhusu Afrika, unaotizama vipi, unaonaje? Anasema wengine alikuwa akiwaponda sana Waafrika na kusema vibaya, kisha wanamchukulia testi, mwisho wanamwambia wewe asili yako Mwafrika. Yaani vinasaba vinaonyesha kwamba wewe asili ni Mwafrika, haya mengine tu yametokea njiani, lakini kiasili wewe Mwafrika wewe. Tunachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba hilo linaashiria nini? System, mfumo uliowekwa na Mwenyezi Mungu katika hicho kinachoitwa leo hii biolojia. Sasa kuijua sio kuiweka, ni kuitambua kwamba ipo. Unapotambua kuwa ipo, usitosheke kutambua tu, unatakiwa uende beyond kujua kwamba imewekwa, haijawekwa, ni nani kaweka. Kwa sababu jitihada za mwanadamu sio kuiweka, ni kutambua uwepo wake, kutambua kazi zake, kutambua sifa. Sasa ukishafahamu ukawa na kiburi kwamba una ilmu sana, umejua na Mungu hayupo, wakati hukuweka wewe mfumo huo. Hicho ndio kichekesho, sio? Kwamba ilmu ya mwanadamu ni kujua mfumo uliowekwa na Mungu, kujua kanuni zilizowekwa na Mungu, lakini sio uwekaji. Ataweka tu ikiwa atakusanya sifa ya hii na hii, moja jumlisha moja, anajua kwa tabia hii na tabia hii, hii itakuwa ndio matokeo. Ndicho kinachofanyika, sio? Kwa hivyo kama ni kutengeneza hybrid seeds, mbegu chotara, ni kwamba amekusanya hiki, amekusanya hiki, akaweka, ikatokea mbegu chotara. Lakini yeye kajua sifa ya vinasaba mbalimbali kwamba ukivikusanya moja jumlisha moja itakuwa ni mbili. Bado atakuwa sio yeye aliyevipa sifa vitu hivyo. Sio kama tuko pamoja hivyo. Na ndio maana tunasema katika kanuni hii ya Mungu, wenzetu wasiokuwa Waislamu wametushinda. Milango haijafungwa kwa yoyote kuwa atajumlisha moja jumlisha mbili tatu akapata matokeo. Na kuna wakati sisi tulikuwa ndio tunaendesha hilo gari la maendeleo. Sasa hivi sisi ni abiria, lakini kuna wakati tulikuwa sisi ni madereva.
Na ndio kuna wataalamu mbali mbali katika historia wa kemia, wa fizikia, wa biolojia ambao wengine ni wanafunzi wa Imam Ali, wameasisi mambo makubwa sana katika taaluma, katika tiba. Vijana wetu madaktari nilikuwa nikiwatajia, mnamjua huyu, mnamjua huyu, wanasema hatumjui. Huyu ndio father wa kadha katika biology, huyu ndio father wa kadha katika matibabu, wewe humjui? Anasema simjui. Nikamwambia msome. Akisoma anasema kweli, lakini mimi sijawahi kufundishwa katika mambo ya moyo. Huyu kumbe ndio aliyegundua hiki. Katika mambo ya kadha ni huyu. Naambia wote hawa Waislamu na ndio walioasisi, lakini ukienda kusoma huelezi, na ukielezwa vile vile jina linavyotamkwa hutojua kabisa kwamba ni Muislamu. Ibn Sina utaambia Avicenna. Ha, utajuaje huyu ni Ibn Sina? Ukiambiwa anaitwa Avicenna utajua ni Ibn Sina? Huwezi kujua. Na wengine wengi majina yao namna tu yanavyotamkwa na namna yalivyo, huwezi ukajua kwamba asili yake nini. Ibn Nafis, kamsomeni hata wewe kagugo tu, Ibn Nafis ameanzisha nini katika tiba, na ni mambo ya kibiolojia katika mwili wa mwanadamu. Amegundua nini yeye ambacho dunia inafaidika. Kwa hiyo kuna zamu ilikuwa ya kwetu, tukawa tunaendesha hilo gari la maendeleo katika nukta hii, lakini sasa hivi tukubali kwamba tumechelewa, kuna mahala tulikosea. Na mtakumbuka kwa wale wanaofuatilia mtiririko wa darsa tulipoizungumza elimu, hasa hapa ndo tunaona kwamba elimu kweli, lakini elimu ile si chini ya mfumo. Ndio tukasema kwamba kinachobeba haya sasa ni kanuni, kwamba tumetoka kule juu tukashuka mpaka tukaingia katika ideolojia, sio? Tukavuka ideolojia tukasema kuna kanuni sasa zinabeba yote haya. Elimu yenyewe ni kutambua kanuni za Mungu, sio kubuni kanuni. Na kama utabuni ni kama utakuwa umefinyanga kile ulichokiunda kutokana na vitu ambavyo vimeshaandaliwa. Material ya kufinyanga kile ulichokigundua yametokana na kile ambacho kishaandaliwa na Mungu. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo katika mambo ya msingi ya kuweza kuyaainisha hapa ni taaluma kama vile fizikia, biolojia, lakini tumesema vile vile na kemia, namna wanavyopima vimiminika mbalimbali, kutizama vina kemikali gani na mfano wake, na inakufanya wewe uweze kuendelea kufika mbali. Sitaki tuzungumze mambo kabla hatujafikia, lakini kuna mambo tutayagusia huko mbele. Nataka tu kuashiria ili muelewe tunapokwenda. Kwa hivyo hawa wa GMO tuliwahi kuzungumza siku moja hapa kwamba wamefikia mahala sasa kuna nyama inayotengenezwa kwenye maabara. Yaani wewe unataka nyama ya ng'ombe, huendi kununua nyama ya ng'ombe direct. Ni nyama ya ng'ombe, lakini wamechukua tishu fulani katika ng'ombe wakaziweka maabara, zikawekwa na virutubisho fulani wanavyojua, ikakua, ikawa ni nyama kwa testi na kila kitu. Na baadhi ya nchi sasa wanatumia hiyo. Nataka kusema kwamba mjadala utakuwa ni kwamba kuna manufaa gani? Utasema kwamba sasa nyama itakuwa rahisi. Sasa masala ya kuharibu mazingira tena kusema mkaa ng'ombe wengi na nini, hakuna haja sana. Hata tukiwa na ng'ombe wachache utataja faida nyingi. Na wewe hamu yako kubwa ni kupunguza viumbe vingine uishi wewe mwanadamu. Ndio tatizo la wanadamu hivi, bila kujua kwamba kila kiumbe kina maslaha na maisha yako kuwepo kwake. Utaona wingi wa wanadamu unakudhuru wewe, utaona yani ule ubinafsi. Alafu wamekwenda zaidi ya hapo, tukasema kuna kitu kinaitwa human cloning. Tuliwahi kuzungumza siku moja hapa. Sasa watu wanafikiria kumtengeneza mwanadamu, kuchukua viini huku na kule na nini, kisha akatengeneza mwanadamu. Na wanazungumza mwanadamu huyu, haya mambo yanajiri sasa hivi katika maabara za dunia, kwamba Sheikh Nasir tunataka kutengeneza kopi yake kama yeye bwana, mwendo wake, ucheshi wake, namna anavyocheka, namna anavyo na sura na kila kitu. Tuchukue sample kwake. Tunataka wanadamu wa sampuli gani dunia? Tunataka wanadamu wa samiina wa ata'na, tuwatengeneze wa kutosha, wana loyalty kwetu.
Tunataka tuchukue sampuli kwa mwanadamu akiondoka hata miaka 10, 20 anaweza kutengenezwa anayefanana naye tabia, kila kitu na nini, kwamba huyu ni actor fulani anaitwa Amitabh Bachchan. Sasa tunataka tumuone alivyokuwa, tunataka tumuone yule Mithun alivyokuwa, sio sinema tukitizama zamani, sio namna alivyokuwa vile vile na tabia zake, sio kumsoma tu katika historia, sifa zake, tabia zake, na tunachukua vile vile nini, alafu tunakuja tunamtengeneza. Je, kuna mipaka inayokufanya wewe yani huyu atakuwa kama yule yule au ana kasoro gani? Je, akiamua kumwekea sifa fulani za kuwa ni kiumbe anayekubali kutawaliwa tu, kwa hivyo tunatengeneza watumishi duniani wa kututumikia. Lazima kwa nini nimetoa mfano huu? Nataka kusema kwamba huu utaalamu wa mwanadamu lazima pawepo na mipaka fulani inayomwambia kwamba, yani pawepo na katika vitu vinne hivi, pawepo na kitu kinachomwambia hapo ni mpaka usivuke. Sio kama tumeelewana? Yani akiwa mwanadamu kafunguliwa milango hiyo, afanye chochote kile. Ndio wataalamu wanazungumza kuna maafa, kuna hatari ya kuwepo na maafa ya kutoweka kiumbe hichi mwanadamu kwa hali hiyo tunayofanya. Niwapeni mfano ili tuweze kuelewana vizuri. Na tumewahi kusema mara nyingi, hawa kuku wa maabara, mimi nawaita wa maabara kawaida. Hawa kuku wa maabara, ukimchukua jogoo wake au mtetea, wanaweza kutaga? Waweke mpaka uwaweke, hawatotaga. Yale mayai ukiyachukua yakalaliwa na kuku, sio siku 21 tu, eka hata 71. Ukiona kuku haifai, mwekee bata, maanake na mabawa makubwa zaidi, alalie, anaweza kutotoa. Kwa hivyo dume na jike vinahitajiana? Havihitajiani, sio? Yaani huhitaji wewe ili kizazi chake kiendelee uwe na dume na jike. Hii kila mmoja katika sisi anafahamu, sio? Tuweke pembeni hilo. Maana kuna kuku wanaitwa wanyama tu, kuna kuku wanaitwa wa mayai. Haya, twende kwenye mimea. Kachukue maembe haya ya kisasa haya, harufu nzuri, ladha nzuri, rangi nzuri, lichukue, alafu ukishamaliza kula chukue ile mbegu ukapande. Nenda kanunue embe nyingine, lakini huwezi ukapanda tena. Si kweli? Kwanza lazima muendelee kuwa ni soko, lakini pili, hakuna, yani haiwezi kufaidika na virutubisho vya ardhi ikaweza kumea. Ni hai lakini ni maiti hiyo. Na Qur'ani inazungumza kwamba mimea lazima papatikane jike na dume kufanya ile talqihi. Kwamba Mungu anasema tumefanya riyah lawaqih. Kwa hiyo hakuna suala la dume na jike, hakuna hivi, pengine ipo, lakini kwa nini nikichukua ile mbegu nikipanda haiwezi kumea? Labda nipate mche nipandikize, lakini kupanda mbegu haiwezi kumea. Ndio maana nataka kusema kwamba ukipractice hilo, ukiimplement hilo kwa mwanadamu, unajua mwanadamu wa sampuli gani utakuwa naye, anaweza kuendeleza kizazi. Hivi tulivyokuwa sasa hivi, kwa kula tu hivyo vyakula vingi, kuna athari katika maumbile yetu kukua. Wanasema wataalamu kwamba watoto wanakuwa kwa kasi sana, na katika nchi ambazo wana tatizo la albadana, unene wa kupindukia, ni Marekani. Na moja katika sababu nini? Vyakula vya haraka haraka, wazungu wanasema hivi, burger, chips, pizza, ambavyo sasa tayari vimeshavamia huku kwetu, kwamba ukimpenda mke wako sana, ukirudi nyumbani rudi na pizza. Mkiamua mtoke kwamba tunatoka leo, mnaenda kula pizza, burger na vyote hivyo, sio?
Ndio chakula cha juu hicho ambacho maskini hata akiambiwa bwana chukua bwana 25,000 hii bwana nimekupendelea leo kale pizza, na mwana la pizza sili bwana, acha nikanunue miogo yangu na viazi vyangu, siku 5 nitakula. Kwa sababu pizza sio chakula cha maskini, cha watu wanaojihisi kwamba sisi ndio wenyewe. Hivi ndivyo vimeleta maafa huko kwao. Nadhani tumeelewana katika hilo. Lakini mtoto wa sasa hivi, nyie mnaona mifano, wengi katika sisi tumezaa zamani hizi. Mimi nyumbani kwangu nikiagiza mayai nawaambia ya kwangu, lakini lazima yawe kienyeji. Wao hawataki. Wao hawataki. Kuku ukipeleka za kienyeji sana, nyama ngumu ngumu, sijui zina harufu, hawataki. Ni kweli si kweli? Weka utakavyoweka, ilainishe ile kuku mpaka iwe nzuri, lakini bado hawaitaki. Sasa vile virutubisho vilivyowekwa ndani ya zile kuku vinachangia na wewe urutubike, uumuke. Ni kama khamira. Ni kama khamira imewekwa kwenye unga wa ngano, sio? Lazima ufutuke. Na wewe vile vile kuku anayekuwa wiki 3 kashakuwa anafaa kuliwa, na mtoto ambaye ni wa miaka 9 kashafutuka. Amekuwa ni jitu, likipita pale unashangaa jabali. Hivi ndivyo tulivyokuwa. Sasa kuna athari katika afya ya mwanadamu. Lakini lazima pawepo na vitu vingine katika system hii ya vitu vinne. Lazima pawepo na kitu cha kumdhibiti mwanadamu asifanye jambo kinyume na kanuni za Mungu akaharibu. Na hatuendi mbele katika aya katika surati Ar-Rahmani, huko mbeleni tutaelezea kwamba wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizana, katika mambo ya afaq. Kisha Mungu akasemaje? An la tatghaw fil mizan. Kisha akasema wa aqimul wazna. Sasa huo hasa ni amri, wewe na wewe usimamishe jambo. Katika nini? Tutaona katika hizo system nne kuna mahala panahusika. Sio hapa. Hapa ni ile mizani aliyoweka Mungu. Pale unapoambiwa aqimu, wewe sasa kuna moja katika hizi system, moja katika hizi nne inahusika na ile aqimu. Tuko pamoja mpaka hapo? Na ndio maana nikasema kwamba katika mambo ya msingi leo hii katika darasa yetu ni kuvumilia kufahamu haya katika hizi nukta nne. Hatutomaliza leo, lakini ni vizuri tu tuelewane vizuri. Kwa hivyo mukhtasari ni kwamba mwanadamu ametambua na kugundua kanuni, hajaweka kanuni. Aliyekwenda mwezini akatengeneza chombo cha kwenda mwezini, alipokitengeneza alikonsida mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo aliangalia kasi, aliangalia upepo, aliangalia hali ya hewa huko, aliangalia dunia inazunguka, kwa hiyo mimi nitawezaje kutarget kile ile nini mwezi nikafikia pale. Aliangalia sifa ya kule, vifaa atakavyobeba vio vinamruhusu akifika kule aweze kusurvive. Kwa maana nyingine ni kwamba ameisoma kanuni ya Mungu akajaribu kuwa flexible aweze kwenda nayo. Mpaka hapo tuko sawa sawa, lakini hakuweka kanuni yeye. Kazi yake kubwa ni kutambua. Jitihada za mwanadamu ni kujua Mungu kafanya nini, kaweka nini hapa. Pale unasema ni alimu mkubwa huyo. Tumesema fi anfusihim haiingii hapa, ni nukta ya pili, lakini tumesema biolojia inaingia, ambayo mwanadamu, baadhi ya wataalamu wanasema na yeye ni living organism, ni kiumbe hai kinachoishi, sio? Sasa mwanadamu huyu ndani ana kanuni, hakuna anayepinga. Jitihada za mwanadamu kujua tu. Na mimi nawapeni mfano. Kwa mfano, mwanamke, mama zetu hawa, mwezi mzima anapitika katika hali tofauti tofauti. Kila mwezi lazima apate mgeni wake yule, na kabla mgeni hajabisha hodi kuna sign fulani anazipata, sio? Na yule mgeni anayemjilia akishakuja akaondoka, kwanza anaashiria Mabadiliko fulani katika maumbile yake. Ndio maana akifikia umri fulani hapati tena ugeni ule. Ikiwa hapati tena ugeni ule, maana yake hata mambo yake ya kijinsia yanakuwa tofauti, hata uwezo wake wa kuweza kuzaa unakuwa haupo. Tumeelewana eh? Hii iko wazi. Lakini yakishapevuka mayai kwa mwanamke na mwanaume akatoa, tutaje Kiingereza kitakuwa hakina ukakasi sana, sperm zake eh? Sababu sio lugha yetu, tunaelewa maana yake, hatupati ukakasi eh? Zile sperm zinazotoka kwa mwanaume, Mungu kayaita yote ni majimaji, baina sulbi wa taraib, yametoka. Tumewahi kuzungumza hapa, yanakwenda mbio, ni mamilioni ya watoto, mamilioni. Sheikh Nasir anaweza kupata wakati huo mamilioni ya watoto, lakini kwa bahati mbaya tu yule aliyoshinda katika ile marathon ndio anayekuwa wa kwanza kutunga mimba. Ndio tukasema wakati fulani kwamba hata kama kuna ushindani mkubwa sana katika sekta zote, uchumi, siasa, usikate tamaa, kwa sababu wewe tayari ulishawahi kushinda mamilioni. Kila mmoja amepewa shahada ya uhai hapa. Kuishi duniani ni shahada ya kwamba niliwahi kushinda. Na kuna ushindi mwingine inatokea ni ushindi pacha, kwa maana wawili wote wanafika kwenye kamba, wote wanaandikiwa kwamba wameshinda wote wawili. Ndio mtu anazaa watoto wawili, anazaa watatu kwa wakati mmoja, anazaa wanne. Umeelewana? Kwa hivyo katika ile marathon uliwahi kushinda mamilioni ya wenzako, tena mnafanana, ukapewa ushindi. Kwa hivyo ukiingia duniani usione kwamba nikiingia katika biashara kweli kila mtu yuko pale, mpaka tajiri fulani Bakhresa na yeye anauza kitu hiki, nitashinda kweli? La, huo ni unyonge. Uliwahi kushinda wewe. Ingia, mbona una experience hiyo tayari? Ndo wazungu wanaita spam racing, kwa sababu ni kama mbio za mashindano. Tumeelewana? Inakwenda tap, tayari mimba imekamata. Waswahili wa pwani wengine wanasema imekamata. Haya, wewe uliotoa na yule aliyepokea anajua kwamba mimba imeshika? Hakuna anayejua. Kinachotawala safari ile ndefu na ile riadha ile ya spam kwenda mpaka pale ikagonga ikawahi yai ni wewe, au wewe kazi yako umekuja kugundua tena baadaye? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo kile kipo tangu hapo na ni mfumo. Uweze ukasema kwamba la, sio, ni mfumo wenye mpangilio madhubuti. Na kuuliza swali ili tufahamu zile sifa za kanuni hizi. Waliyadhu billah, Mungu atuepushe. Aliyefanya hivyo ni baba kwa mtoto, mimba itatunga haitungi? Unasema Mungu yupo na hiyo mtoto atakuwa wazina, lakini kanuni imefuatwa haijafuatwa? Matokeo yanapatikana hayapatikani? Matokeo yatatokea tu. Itakuja sasa, kazana mwanae bwana, na alikuwa hataki, sio? Inakuwa ni izara, ni soni, ni aibu. Lakini kanuni iko pale pale, haijali kwamba kilichotoka ni cha nani. Ndio hiyo al-umum, inakwenda inatekeleza inavyotakiwa na matokeo yanatokea. Lakini jambo la msingi ndio hilo, kwamba ni nani aliyeweka kanuni hiyo, kufukuzana huko kwa spams. Na wewe umejua lini? Na kutokujua kwako ilikuwa zifukuzani? Zilikuwa zikifukuzana tu hata kabla hujajua. Alafu kuna kanuni nyingine, anayeamua mtoto awe wa kiume au wa kike nani? Ni mwanaume. Kwa wale waliosoma mambo ya X, Y na ni nani? Mwanaume. Lakini sisi waume wangapi tumewahi kuacha wake kwa sababu hajazaa mtoto wa kiume? Yaani tunawasingizia wakati muhusika wewe. Lakini na hilo ni nini? Ni kanuni. Kutokujua ni ujahili wako tu, kujua ni ilmu, lakini sio wewe ulioweka. Sio wewe ulioweka hiyo kanuni. Aliyeweka nani?
Ni Mungu. Na ndio maana wakati fulani tukasoma mashairi fulani katika kitabu fulani kinaitwa Taraif wa Taraif sijui na nini hivi, kitabu kizuri sana ninacho cha siku nyingi, kinataja katika mashairi ya zamani ya ajabu kabisa. Mwanamke mmoja mumeo alimkimbia, kisha akatoa mashairi ya ajabu mazuri. Nikasema kuna ilmu nyingine ambazo watu walikuwa nazo kabla hata ya vifaa vya kisasa vya kitaalamu, na ni kweli, kwa sababu Albert Einstein aliweza kujua mambo ya sayari na nini bila kutumia vyombo. Alikuwa akikaa tu na kuchora na kufikiria na kupiga mahesabu. Hata alipoonyeshwa vyombo alishangaa vyombo vinafanya kazi gani, lakini aliweza kutafakkaru fi samawati wal ardi, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Bila vifaa, lakini akaweza kuzungumza mambo ya ajabu kabisa kuhusu falaki. Sio falaki ile ya kina Sheikh Nasir, falaki kwa maana ya anga. Allahumma salli ala Muhammad. Leo namuonea sana. Kwa hivyo huyu mama mume wake alikwenda akafanya hema pembeni, akajitenga, akatoa mashairi yenye maana hii. Anasema, mali abi Hamzata la yaatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana an la nalida albanina wallahi wallahi ma dhalika fi aidina nahnu kazar'i nu'ti ma qad zara'u fina. Umesikia maneno ya ajabu? Huyu bwana akiitwa Abu Hamza. Mama akasema huyu Abu Hamza, mali Abi Hamza la yatina, ana nini huyu, haji tena, hana chazamu wala chochote, haji, ametutenga, yadhallu fil baiti alladhi yalina, ametengeneza hema pembeni, jirani, haji nyumbani. Ghadhbana an la nalidal banina, kwa hasira, kwa sababu hatujazaa mtoto wa kiume. Wallahi ma dhalika biaidina, wallahi hilo aliko mikononi mwetu. Sisi ni kama shamba tunaotesha maqad zarauhu fina, kile kilichopandikizwa kwetu. Haya maneno haya hayaashirii kwamba muhusika wewe bwana Abu Hamza usikimbie, sisi hatuhusike. Salli ala Muhammad. Huyu anasema fi zamanul jahiliya, anasema maneno haya kabla ya kuwepo na vyombo vya kujaribu kuchunguza, sijui nani anahusika, sijui XY, sijui X, sijui nini. Kabla ya hapo akasema maneno haya. Sasa hii ni nukta ya kwanza, ni system ya kwanza ambayo tumesema huyu bwana anaitwa Doktor au Daktari Tayyib Barghuthi, na vitabu vyake vingi nimeahidi nitakuja kuvitoa, na narudia kusema kwamba vitabu tuliovitaja jana juzi, wamekuja mashekhe wawili wamechukua, na nadhani watakuja wengine wachukue, na hiki na vitabu vya huyu bwana tukisha download tutawapatieni pia, ili tuweze kusoma mapana na marefu, kwa sababu tumechukua system moja, mifano ni ya kwetu, si ya kwake, lakini umeona kwamba darasa moja imeishia katika hiyo system moja. Tukifika katika ya nne ambayo ni ta'yidi, hatuhitaji darasa moja, ni zaidi ya moja. Kwa hivyo basi, kwa wale waliochelewa, mukhtasari huko hivi kwamba katika hizo kanuni za Mwenyezi Mungu zinatawaliwa na mfumo, mifumo au tuseme mfumo. Mfumo wenyewe una magurudumu manne ambayo tumeyataja. La kwanza ni al-afaq, ndio leo tumezungumza. La pili ni al-hidayah, la pili ni an-nafs, la tatu al-hidayah, la nne at-ta'yid. Maana zake nini? Tutaziona katika darasa ijayo na ufafanuzi wake. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.